Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika mwanadamu anatakiwa awe ni mwenye kushtakia au kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yake, matatizo yake, maradhi yake, misukosuko yake, kwa sababu mtatuaji ni yeye peke yake, ambaye huwa alladhi yusayirukum fil barri wal bahri, ndio ambaye anakuendesheni katika bara na bahari, na yeye mwenyewe innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mambo yake yote yako baina kafu na nuni. Mambo yake akitaka kitu basi ukiambia kuwa na kikawa pale pale. Man ishtaka ila ghairi llahi musibatahu lam yajid halawata liman, atakayemshtakia mwingine ambaye siyo Mwenyezi Mungu balaa zake, misiba yake, matatizo yake, maradhi yake, madeni yake, matatizo yake, basi hatopata kabisa utamu wa imani. Hakuna kitu, ndugu zangu Waislamu, ambacho ni adhimu kama kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye aliyekuweka katika mtihani ili akupime. Je, utamkimbilia yeye au utamkimbilia mwingine ambaye sio yeye, au utamshirikisha pamoja naye mwingine ambaye sio yeye? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama kweli tunataka tupate utamu wa imani, basi lazima tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anatupima katika kila mtihani, katika kila jambo, ili tumnyenyekee, tumjue yeye kwa dua. Huwa alladhi aqrabu ilayhi min hablil warid, yupo karibu nawe ndugu zangu Waislamu kuliko mshipa ambao unapisha damu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumkimbilie katika matatizo yetu ili upate utamu wa imani. Mkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matatizo yako, maradhi yako, madeni yako, kutafuta mtoto, matatizo yako yote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataambia kun, na yatakuwa pale pale. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.